Na tume ya kuwaajiri watumishi wa umma imemwondolea mara moja Profesa George Magoha mamlaka aliyokuwa amepewa ya kusimamia majukumu ya masuala ya wafanyikazi katika Wizara ya Elimu. Tume hiyo sasa imemteua katibu wa elimu ya msingi Dr. Belio Kipsang kusimamia masuala yote ya wafanyikazi katika wizara hiyo. Hatua hiyo inafuatia malalamishi ya wadau wa sekta ya elimu kuhusiana na jinsi waziri alivyomshughulikia afisa mmoja mkuu wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu juma lililopita.
Katika kumwondolea mamlaka ambayo ilikuwa imempea waziri wa elimu Profesa George Magoha kusimamia jukumu la maslahi ya wafanyakazi katika wizara ya elimu, mwenyekiti wa tume ya kuajiri watumishi wa umma Stephen Kirogo alisema kuwa hatua hiyo ni katika kutekeleza mamlaka yake ya kuwalinda watumishi wa umma dhidi ya shutuma zinazowadunisha, akikariri kwamba utekelezaji wa mamlaka unanuia kuimarisha imani ya umma na kudumisha hadhi ya utumishi wa umma. Kwenye taarifa iliyotiwa saini na Kirogo na kutumwa kwa wenye viti wa mabaraza ya vyuo vikuu vya umma na nakala kuwasilishwa kwa mkuu wa utumishi wa umma Dr. Joseph Kinyua, masuala yote yanayohusiana na wafanyakazi yanahitajika kushughulikiwa na tume hiyo kuanzia sasa yatashughulikiwa na Dr. Kipsang hadi ilani itakapotolewa tena. Tume ya PSC ilitoa wito kwa maafisa waliopewa mamlaka kuwa na mienendo inayoambatana na katiba, masharti, kanuni, sera na miongozo kwa usimamizi bora wa utumishi wa umma vikiwemo vyuo vikuu vya umma. Juma lililopita Magoha alinaswa kwenye kamera akimhoji mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu kuhusu hali ya shule, huku Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wakielezea kutoridhika kwao. Hata hivyo, waziri leo ameomba radhi kutokana na matamshi yake.
If anybody has seen a perfect person, you should tell that person. What drives me that I'm a practicing Christian, and what I would want to tell you, plus those who are seeing us elsewhere, is that if you have a job to do, please ensure that you do it. And you do it in a timeous manner, that you complete it and you save some time, and the time that you have saved should be applied to the less fortunate people.
Wakati huo huo, chama cha kitaifa cha walimu kinaitaka wizara ya leba kuingilia kati na kuzuia tume ya kuajiri walimu kukihangaisha chama hicho.
We know the attempted coups of 2018, 2019, and when they failed in all those coups, which were sponsored and financed by TSC, they have resorted to dealing with the check of and finances of the union.
Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.